Ni kikosi cha Simba Sports Club wao wakiendelea na mazoezi yao hapa uwanja wa kimataifa Mwalimu, uwanja wa kimataifa wa Benjamin William Mkapa, wakiendelea na mazoezi hapo kwa ajili ya kujiandaa na tamasha lao la Simba Day litakalofanyika kesho siku ya Jumamosi dhidi ya APR kutoka Rwanda. Wachezaji wote waliosajiliwa msimu huu, kwa maana wachezaji wapya, lakini pia hata wachezaji wa zamani ambao walikuwepo toka msimu uliopita, chini ya usimamizi wa benchi zima hilo la ufundi ambalo liko chini ya kocha Fadlu Davids na msaidizi wake Suleiman Matola. Wanaendelea na mazoezi yao hapa. Itakumbukwa Simba watacheza mchezo wa kirafiki kwa ajili ya kuwatambulisha wachezaji wao wapya kuelekea msimu ujao wa ligi kesho siku ya Jumamosi Agosti 3 hapa hapa katika uwanja huu wa Benjamin William. Kikosi cha hiki cha Simba wako hapa wakiendelea na mazoezi. Valentino Nouma, Chamou Karaboue, Kibu Dennis Prosper, Kibu Dennis Prosper mkandaji hatari kweli kweli, mwamba huyu ambaye anasubiriwa kuja kukiwasha, amekuja kuungana na kikosi hiki, lakini Ladack Chasambi. Hao ni magolikipa wa klabu hii ya Simba. Tunamwona golikipa Hussein Abel pamoja na Ali Salim, lakini pia kuna golikipa wa kigeni Kamara ambaye nafikiri atatambulishwa siku ya Simba. Wako chini ya kocha wa makipa wakijiandaa hapa na mchezo wao wa kesho dhidi ya APR kutoka Rwanda. Ingizo la golikipa mpya limekuja baada ya majeraha yaliyomkumba aliyekuwa golikipa wao wa kutumainiwa Mwarabu Ayub Lakred ambaye hakurejea na timu Tanzania na badala yake baada ya kutoka tu Misri yeye alikwenda nyumbani kwao Morocco. Maingizo mapya ya Simba kwa katika dirisha hili la usajili tunazungumzia mpaka sasa sajili ambazo zimekamilika ni Jean Charles Ahoua, Deborah Fernandez, Steven Desse Mukwala, Augustine Okejepha, Valentino Nouma, Chamou Karaboue, Joshua Mutale, Umari Omali, Valentino Mashaka, Abdul Hamza, Kevin Kijiri, Awesu Awesu pamoja na Kagoma. Hao ni wachezaji wapya wa Simba ambao wamesajiliwa katika dirisha hili. Lakini pia takumbuka na juzi tu ambako umefanyika ongezeko la kipa mpya ambaye anakuja kuziba nafasi ya golikipa aliyeumia Ayub Lakred. Pia itakumbukwa Aishi Salum Manula yeye akiwa bado ni majeraha, lakini haijafahamika hatima yake na Simba ama atakuwepo kwenye benchi kwa msimu huu. Aziz Ki huyo anatajwa kama Aziz Ki wa klabu ya Simba Sports Club, moja kati ya wachezaji wa kutumainiwa sana, MVP wa msimu uliopita kutoka ligi kuu ya Kongo. Mastaa wote wa kikosi cha Simba wako hapa ni kujiandaa na mchezo wao wa kesho wa Simba Day dhidi ya APR kutoka Rwanda. Wapo baadhi ya mastaa wachache ambao walikuwepo kwenye kikosi hiki kwa msimu uliopita. Namuona Shomari Kapombe, Kibu Dennis, mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwepo wakihudumu katika kikosi hiki kwa msimu uliopita. Lakini kuna Ladack Chasambi ambaye alikuwepo na yeye katika dirisha lililopita. Huyu ni Chamou Karaboue, huyu hapa ni Edwin Balua, lakini yuko na Saleh Karabaka. Namuona Valentino Nouma, Stefan Okejepha, Steven Desse Mukwala, huyu ni Mohamed Hussein Tshabalala, lakini mwamba Fabrice Ngoma kiungo wa boli. Kuna beki la kutumainiwa, beki lao la kutumainiwa Che Fondoh, Malone yuko na striker refu, striker ambalo linapita magoli. Ni Fred Michael Funga Funga. Huyu hapa ni Joshua Mutale SGR, lakini hapa ni kutoka ingizo jipya kutoka KMC Awesu. Awesu fundi wa mpira kwelikweli, fundi wa kabumbu. Maingizo mapya Yusuf Kagoma, lakini MVP wa msimu uliopita kutoka Congo Jean Charles Ahoua. Ningekuwa naongea kuna mwangalia huyo. Shomari Kapombe, mmoja kati ya mabeki ambao wamehudumu kwa muda mrefu sana kwenye kikosi hiki cha Simba Sports Club, lakini Kibu Dennis Mkandaji, mmoja kati ya wachezaji wa kutumainiwa sana wa kikosi hiki cha Simba, ingawa siku za karibuni ameingia kama mgogoro na klabu yake. Huyu ni Ladack Chasambi. Ladack Chasambi. Maingizo mapya haya ya Simba Sports Club.